Mimi kazi zangu zaidi huwa nafundisha. Mimi bwana sipendi sana kufanya matusi kwenye kazi zangu. Mimi napenda sana hata ba mkwe, mama mkwe na watoto wake wakiwa wanaangalia TV wote, yani hakuna mtu ambaye atapepusa macho sijui anaona aibu.
Ujambo na karibu ndugu mtazamaji wa TWM. Mimi ni Side Boy aka Kaplano G, na leo katika pita pita zetu tumekutana na moja kati ya malijendi. Nasema lijendi kwa sababu ni watu wakubwa sana katika sanaa hapa kambini Nyarugusu. Sio waigizaji wa mchezo mchezo, hapana. Kuna waigizaji wenu na kuna huyu hapa ambaye yuko mbele yako, nadhani ni noma sana, si mwingine ni Jackson wa Kizazi Kipya. Hivyo tutakuwa na machache mawili matatu manne au sita na kuendelea, ambayo tutajadili naye na ambayo atatuambia kuhusu sanaa yake na maendeleo ya kambi yanavyoendelea kama unavyosikia ndugu mtazamaji. Kaka, habari yako?
Salama.
Vipi hali ya familia?
Da, tunamshukuru Mungu. Karibuni.
Asante sana, tushakaribia. Vipi shughuli zako zinaendaje za kila siku?
Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu mapambano yanaendelea vizuri, au niseme shughuli zangu zinaenda vizuri, haswa tukienda kwa upande wa kazi pamoja na familia, hakika Mungu ni mwema.
Asante sana. Na tukiangazia sana kwenye swala la comment za mashabiki, nadhani sisi kama TV tumepitia sana na tumechambua sana comment za mashabiki zako. Wengi wameanza kuingiliwa na tafaruko na wanazidi sana kuikompea sura yako na ufanyikazi wako na wa nani yule anaitwa Gatuso Anyanga. Vipi hilo swala kwako binafsi unaweza ukalisemaje ili watazamaji walitambue?
Mimi naweza kusema kuwa hiyo hainistui kwa sababu si yeye peke yake.
Yeah.
Kwanza kabla ya yeye kabisa hajaanza, mimi nilianza kumuona huyu dogo Echiba Kongo.
Yeah.
Echiba nilianza kumuona Kongo kabla hata huyu sanaa hajaianza. Kuna kipindi naenda kupiga show kwao Echiba pale Sanza pale. Kwa hiyo Echiba alianza mbali sana. Nashangaa Echiba yupo viral kivile, sijui kwa nini hafocus. Anamwachia huyo mwenzie. Lakini yeye ndo mtu wa kwanza ambaye nilimuona Kongo akifanya style kama za kwangu, kuvaaji kama mimi. Lakini si hakuwa Echiba peke yake. Kongo walikuwepo takriban 4. Na sasa hivi naona kuna mwingine hapa alinitafuta, anajiita sijui baba nani. Ya huyo naye pia alinitafuta, huyo naye ana ngoja ni muone hapa, yuko hapa, huyo hapa.
Anaitwa Baba nani?
Mwingine
Yeah. Yeah, huyu nadhani nishawahi kufuatilia hata igizo zake kidogo.
huyo. Kwa hiyo wako wengi. Hivyo huyo peke yake hawezi kunistua kwa sababu sio yeye tu. Wako wengi sana ambao wanafanya kazi hizo za kuniiga. Mimi binafsi nasema nawapongeza sana, pia nawashukuru kwa sababu mtu anahigwa yule aliyefanya vizuri.
Ndio.
Kama hujawahi kufanya vizuri, ni nadra sana watu kukuiga. Lakini mtu aliyefanya sawa siku zote ndo huwa anaigwa. Kwa hiyo walifurahishwa na ninachokifanya na ndo kwa maana waliniiga wao.
Asante sana. Na vipi tukiangazia kwenye swala la sanaa mpaka saizi, vipi kazi yako unavyoiangalia binafsi unaona inaendaje?
Mimi binafsi niko sawa, namshukuru Mungu kiukweli, kazi yangu iko fresh. Unajua sisi hatutafuti makuu sana. Sisi tunatafuta tu ile kidogo ukiipata basi unashukuru Mungu. Haina haja tena kutafuta makuu, maana mwanzoni tulianza kutafuta jina, jina tukalipata, watu washatuelewa na wanatufahamu.
Ndio.
Hivyo haina haja tena ya kuzile ndiringa ndiringa sana, sijui hapana. Wakati mwingine unaanza kutafuta riski sasa. Unajua kazi nimeifanya kwa miaka kadhaa, Wabembe washanielewa au ndugu zangu wamenielewa au mashabiki washanielewa. Kwa hiyo ni wakati sasa wa kuanza sasa kujua hichi ninachotafuta nakifanyia nini, nikipata kiasi fulani nafanya nini, maana umri unaenda na tunaendelea pia kuwa na familia kubwa. Sasa imagine tunaacha nini kwenye sanaa, alama gani utaiacha ili mtu angalau hata akiona anasema huyu dogo alipambana kwenye sanaa miaka kadhaa na angalia kidogo alichokiacha hicho kwenye sanaa. Kwanza mimi nimeacha hao ambao ndo mbegu hizo zipo zinafanya kazi.
Kwa hiyo hata nikiacha sasa hivi sanaa yangu wale wataendelea, maana hata ukiwaona wale utasema namkumbuka Jack kupitia huyu. Umeona? Hiyo ni moja. Lakini sasa kwenye maisha sasa ya kawaida, ni kipi ambacho unaweza ukafanya na ukajivunia kuwa mimi japo nimeacha sanaa, lakini kuna baadhi ya vitu vingine maisha, maana baada ya sanaa kuna maisha mengine ambayo yanaendelea. Sasa ndo natakiwa najiuliza, baada ya hili likiisha, je, nafanya hatua gani nyingine? Umeona? Namshukuru Mungu, mimi na kidogo changu Kongo kule, kijumba changu. Japo ndo hivyo kikiisha, Mungu ana bless, basi hiyo itakuwa ndo address yangu. Siwezi kusema na nilijenga sijui Dar es Salaam, labda Kigoma kidogo, lakini sio sana, yani ile siwekee umaanani sana, ila Kongo ile ndo nimeiwekea umaanani sana kwa sababu chimbuko langu lilitokea huko huko.
Safi sana, na nadhani unataka kumaanisha kwamba mpaka sasa umeshaanza kuyaona mafanikio ya kazi yako, si ndio?
So mpaka sasa nilianza kuyaona kabla ya sasa. Nilianza kuyaona, lakini sema tu ndo zile akili za uwekezaji kidogo zilikuwa hazipo. Ila sasa hivi ndo kidogo akili za uwekezaji zimeanza kwamba sanaa inaenda hii. Umeona? Na miaka pia inaenda. Sasa ni muda sasa nianze kuwekeza baadhi ya mambo ili mradi ikabaki kama kumbukumbu, yani utunzaji wa kumbukumbu kwamba baba yenu bwana alikuwa mwana sanaa, alichokiacha hichi hapa, au familia wanajua kwamba umeona ya? Au familia wanajua bwana mwanetu alihangaika sana kwa kazi, lakini mafanikio yake aliyoyaacha kwenye kazi ni hii na hii na hii. Hiyo itawafanya hata wengine kuambia wazazi msiwazuie wanenu kuweza kuigiza au kufanya kazi ya sanaa, maana muhimu. Angalia fulani alifanya hivi, akafanya hivi, akafanya hivi, akafanya hivi. Kwa hiyo ndo hicho yani.
Safi sana. Nadhani wahenga siku zote husema kwamba mafanikio ya juu ni maandalizi kutoka chini. Hivyo mafanikio yako yalianza kitambo sana na mpaka saa hizi unazidi kuyaona na yanazidi kuwa mengi sana. Waweza kutuambia mafanikio yako yalifanyika na siri gani ambayo ulianzia kuijenga toka chini mpaka uje ufanikiwe? Ulianzia wapi mpaka uje ufanikiwe saa hizi?
Mi sanaa yangu nilihangaika sana. Kwanza nilidharaulika sana kipindi hicho. Na kumbuka nilikuwa mwanafunzi, nilianzia shule kabisa, shuleni huko nikiwa darasa la 5 la kitoto, sio la kikubwa, primary. Nilianzia huko sanaa yangu. Uzuri tulikuwa wote na wakina Kaluta, tulikuwa sisi wote tunasoma shule moja la msingi. Tukatoka huko sana ikaenda na endelea endelea hivyo hivyo, tunafanya zile mapoheme maana kwenye poheme zote za shuleni sisi ndio tulikuwa tunazifanya. Kukiwa tukio lolote lile la kufurahisha au sherehe, hata wazazi wakiwa wana sherehe zao za uzazi shuleni sisi tunaalikwa. Kukiwa mkutano wa wazazi, kabla ya mkutano kuanza, kwanza sisi tunawapigia wazazi kidogo ya comedy ili mkutano wa wazazi ufanyike vizuri. Kwa hiyo tulianza vitu hivyo toka muda kabisa. Yani niseme tu ni kipaji kimetoka muda sana. Alafu nilivyokuja kuingia kabisa kwenye undani wa sanaa, pia nilitokea kanisani. Nilikuwa kwenye kanisa la Calvary, nilianza huko, nikaanza kufanya maigizo kwenye kanisa hilo la Calvary. Mwisho wa siku tukaanza kufanya maigizo ya kuwatoa watu kuwaleta kwa Yesu, na maana kuokoa watu kupitia maandiko matakatifu.
Injili.
Hapana, kupitia comedy, lakini kupitia maandiko matakatifu, yani tunaigeuza kwenye comedy.
Okay.
Tunahubiria watu kupitia comedy, watu wanakuja. Na kweli tulijaza, tulifanikisha kujaza kanisa likajaa, mchungaji akapendezwa sana na ufanisi wetu wa Injili. Yeah. Baada ya hapo nikatoka, ndo shirika mbalimbali zikaanza kuniona baada ya ile mikutano ya hadharani ya kanisa. Shirika mbalimbali zikaniona, zikanichukua kama NSF, nikachukuliwa na NSF, nikaanza kufanya kazi kwa MSF, Médecins Sans Frontières, ndo wanavyoifunguaga Kongo. Nikaanza kufanya kazi huko. Nilifanya kazi sana huko za hadharani, kuweza kuwatoa watu, kuwaonesha umuhimu wa hospitali, kutoa watu huko kuwaleta hospitali. Maana Kongo watu wengi tulikuwa naamini sana dawa za kiasili, ile kuinama, kunywa vitu vichungu nini, yani yale majani majani sana tulikuwa tunaamini sana.
Ndio. Majani majani.
Alafu ukilinganisha pia na kabila letu ndo kwanza hivyo vitu tu ni kawaida yetu sana sisi kuweza kufanya vitu kama hivyo.
Kwa hiyo tuliingizwa semina ili kuweza kutoa watu kwenye hatari hiyo, maana kipindi hicho kweli vifo vilikuwa vingi, watu walifariki sana baada ya kuwa matumizi ya dawa za asili zilikuwa nyingi kuliko kujua matumizi ya dawa za kizungu.
Ndio.
Hivyo nikachukuliwa mimi, nikapigwa semina, nikaanza kutoa watu kule kuwapeleka hospitali. Na kweli nishukuru Mungu, watu walinisikiliza. Mungu akishakuwekea mkono afu na kipaji na unafanya kwa kidole chake, Bwana utafanya makuu sana. Watu walitoka, hospitali zilijaa, watu walinielewa. Baada ya hapo shirika zingine zikaniona, zikaanza kunichukua. Kwa hiyo nikaanza kuchukuliwa na mashirika tofauti tofauti. Huko ndo sanaa yangu ilianzia. Lakini baada ya hapo kule kwetu bwana, tunajua tatizo ya wizi wa silaha pamoja na unyanyasaji ni vitu ambavyo vipo sana Kongo.
Ndio. Nimeshamiri.
Kwa hiyo walianza kuzinyanyasa zile shirika, kuiba. Mwisho wa siku shirika zile ziliondoka.
Ndio.
Sasa uondokaji wa zile shirika ilitupatia ugumu wa kuweza kupata kazi. Hivyo kazi zetu zikawa zinaisha. Hapo ndo nilianza kuingiza akili sasa za kuanza kuigiza sanaa ili kufanya kushuti, yani kuingia kwenye tasnia ya filamu, yani kushuti movie, zile short comedy.
Yeah.
Kwa hiyo nikaingia huko nikaanza kushuti zile comedy. Baada ya hapo ndo mpaka hivi nilivyokuwa.
Asante sana. Na tukirudi kwenye kazi zako ambazo unazifanya mpaka sasa, kuna kazi ngapi ambazo wewe binafsi, nikiangazia upande wa filamu, ambazo binafsi huwa unazikubali na ukiziangalia pia ukizipitia pitia unasema kwamba hizi kazi hapa nilifanya kwa ubora zaidi na zinafundisha jamii?
Ni kweli mimi kazi zangu zaidi huwa nafundisha. Mimi bwana sipendi sana kufanya matusi kwenye kazi zangu. Mimi napenda sana hata ba mkwe, mama mkwe na watoto wake wakiwa wanaangalia TV wote, yani hakuna mtu ambaye atapepusa macho sijui anaona aibu.
Yeah.
Yani kwa kazi zangu zinaweza kuwa chache sana ambazo zina hizo tabia chafu au zina vitu kama hivyo, uelekeo wa hivyo, lakini si sana kwa sababu hata ielekee huko ina maana yake. Mi sifanyi sana matusi kwenye sanaa yangu. Kiukweli movie zangu zote kwanza nazipenda kwa sababu unajua zote zina elimu, zinachekesha lakini pia zina elimu. Kwa hiyo nikisema nichague moja nitakuwa naonea zile zingine, maana utunzi zote nimezitunza mimi, nimetunga mimi, alkadhalika nimedirect baadhi ya movie na zingine pia walinidirect. Kwa hiyo nikisema nichague hapa nitakuwa kweli nimeonea zingine, kwa sababu zote nilizipenda na ndio maana nilizitolea utunzi.
Okay, asante sana. Na ukiambiwa utaje moja kati ya changamoto ambazo huwa unakutana nazo katika ile hali ya kuzitunga filamu au kwenye location ukiwa unashuti, inaweza ikawa ni changamoto gani? Moja, mbili au tatu?
Kwanza utunzi wa movie, changamoto ninayoipitia, siwezi kutunga movie mchana kwa sababu ya watoto. Nyumbani watoto wanasumbua sana.
Okay.
Lakini mara nyingi wanapata muda sana usiku pale wanapokuwa washalala. Mimi ni mtu wa mwisho kabisa nyumbani kwangu hapa kulala. Huwaga nalala wa mwisho sana. Yaani mke wangu anaweza akawa ashalala na watoto, mimi bado niko zangu sebleni hapa, kuna vitu nafikiria kufanya.
Yeah.
Na nikipata hizo idea nampigia director, kama sitompigia usiku nampigia asubuhi, au kama sitompigia namwandikia message usiku huo, namwambia idea nilionayo ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Na yani natoa kabisa zote, alafu namtumia ili nisisahau hiyo asubuhi.
Okay.
Hivyo hiyo ni moja kati ya changamoto, ulalaji wangu wa nyuma kwa ajili ya kufikiria. Lakini pia location, changamoto tunazopitia ni kwa ajili ya wasanii. Wasanii wetu wanakuwa na shida sana. Unaweza ukawa umemwalika msanii, bwana tunakutana saa 2, yeye anakuja saa 4.
Okay.
Alafu huko anakuja kama hataki hivi, yani kama hayupo serious kwenye, yani kama hataki yani.
Kama analazimishwa.
Alafu anasahau kuwa hii ndo sanaa na ni kazi ambayo tunaiwekeza. Alafu pia changamoto nyingine ni pale unapokuwa una shuti, watu wanajaa, umati wa watu unakuwa wengi, mwisho wa siku wanacheka, wanaharibu, mnarudia rudia, unakuta sini moja mnairudia hata zaidi ya mara 4 5. Ni kwa sababu ya watu. Sasa watu wanakuwa ni wengi pale mnapokuwa mnashuti,
Unakuta zile cheko zinaharibu.
zile cheko zinaharibu. Sasa hata ukiwaambia jamani tulizeni, acheni kelele, hawaelewi. Hiyo nayo pia ni moja kati ya changamoto.
Na vipi tukiangalia filamu zako au kolabo ambazo ushawahi kuzifanya na wasanii wengine au waigizaji wengine, Ni yupi kati ya hao wasanii ambao ushawahi kuwafanyia collab? Maana ni nyingi sana. Ni yupi ambaye unamkubali ambaye ashawahi kukufanyia vyema katika kazi yako ambayo ulimualika, yani ni mwigizaji ukafanya naye collab ya kwako wewe ukamuita akakufanyia vizuri kabisa mpaka ukasema hii kazi nimeshukuru, imeenda vizuri, jamaa amefanya sawa?
Kwa kiukweli aliyefanya vizuri zaidi kabisa na kazi ikanyoka vizuri alikuwa Kingwendu.
Okay.
Mzee wetu Kingwendu, kiukweli Kingwendu, Mungu ambariki sana mzee yule, hana shida. Alinisaidia vya kutosha na pia aliwahi kukaa na mimi chini zaidi ya mara tatu kuweza kunipa details baadhi ambazo aliwahi kunifundisha kuhusu sanaa na kaniambia baadhi ya mambo fulani fulani ambayo yapo ni mapungufu kwangu. Kwa hiyo nilimshukuru sana kwa sababu yeye ni legend, yani mtu ambaye kwanza amenitangulia kisanaa. Kwa hiyo ushauri wake ulinipa jambo fulani. Ni yeye ndo mtu pekee ambaye tulifanya naye na movie yetu ilifikisha sasa hivi ina K takriban 770 sijui na ngapi. Kwa hiyo Mungu ambless sana. Lakini tu nisiwe mchoyo wa fadhila, nishindwe kumtaja ndugu yangu Maufundi, na yeye pia tulipambana naye kweli kweli. Ni mtu pekee ambaye alijitoa sana kwenye sanaa yangu na kunisaidia, ambaye aliwahi kunifikisha kwenye baadhi ya media kubwa za Dar es Salaam ikiwemo Global TV, ambao tulienda kule kuweza kufanya exclusive kidogo. Hiyo nayo pia ni mshukuru, siwe mchoyo wa fadhila kuweza kushukuru hilo pia.
Asante sana. Na vipi katika kazi ambazo umezifanya mwaka huu, ni kazi gani ambayo umeiona imeenda viral sana?
Mwaka huu nilifanya moja kati ya kazi ambayo inaitwa Jack, inaitwa Jackson. Kazi ya Jackson kiukweli siwezi kusema kuwa haikuenda, kwanza ilienda vizuri sana, ilifanya kazi nzuri. Kazi ambayo ilikuwa na title ya Jackson, hiyo kiukweli ilienda vizuri. Lakini pia kuna kazi nyingine ambayo ilikuja nyuma ya Jack ambayo iliitwa Alibwe. Alibwe number 1, na yenyewe pia ilienda, lakini haijaenda sana kivile. Lakini pia kuna nyingine ambayo tulitoa ambayo iliitwa Sakame. Kiukweli niliona kama Sakame nayo pia imefanya vizuri zaidi. Imeenda kwenye mfumo wa Jack. Sakame iko vizuri. Yeah.
Vizuri sana. Na kuna hili swala ambalo linazidi kuzua ngumzo hapa kambini la serikali au uongozi wa kambi kuamua machache au mengi dhidi ya wakimbizi, vitu kufungwa, miradi kufungiwa, vyuma vya moto kunyang'anywa. Nadhani wewe ni mwana sanaa na ni moja kati ya vioo ambavyo vinaangaza sana katika jamii na una uwezo wa kuifundisha jamii na kuishauri na kufanya mengi zaidi kwa sababu ya jamii yetu ambayo inatuzunguka na inatutazama pale. Vipi swala la serikali kuamua hayo maamuzi, nadhani ushasikia. Wewe kama mwanasanaa uliyapokeaje hayo maamuzi?
Kiukweli sikuyapokea vizuri, lakini serikali inalaumika, lakini huwezi kuilaumu.
Okay.
Unajua serikali ina mkono mrefu, wanajua wao sababu ni nini.
Yeah. Okay.
Niombe tu watu tutulie, tuangalie ni kipi ambacho serikali ina dhamira gani, yani ina dhamira gani kwa ajili ya hili.
Okay.
Kwa tusiwe na pressure sana wala tusilaumu sana, huenda kuna sababu, maana serikali haiwezi ikaamua kufanya jambo pasipo sababu. Haya, kwa sababu wao ndo wana vyombo vya usalama, wanatulinda sisi, wanajua tunavyoendelea, wanajua tunachofanya. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo huwa tunafanya na sisi ambavyo vinaiumiza serikali, ambavyo havipo sawa. Twende mfano kwa nyinyi ma TV. Mnajua wenyewe kwamba watu kujiposti utupu ni utovu wa nidhamu.
Sana.
Lakini unakuta TV zingine mnaenda kumuhoji aliyefanya hilo wakati sio vitu vizuri. Umeona eh? Ni kama tunafunza jamii yetu nini?
Inaharibu.
Umeona eh? Kwa hiyo serikali ina mkono mrefu, kuna wakati mwingine wanaona vyote hivyo.
Yeah.
Kuna vitu vingine sawa wanalaumika walifanya vibaya, Walichukua maamuzi ndio, lakini tuwe tunajikumbusha wenyewe tuko wapi na sisi ni wanani. Kwanza hapa tuko wakimbizi na kuna sheria za kambi na kuna sheria pia za wakimbizi. Mi naona shida kubwa ambayo tunayopitia ni sisi kuto kuielewa sheria vizuri, ndo inayotufanya mpaka tunakuwa hivyo.
Yeah.
Ni mara ngapi tumepigwa tafu na serikali yetu, mara ngapi wametufumbia macho kwa mambo mengi.
Sawa.
Lakini ni waombe tu watu tutulie, tusiwe sana na pupa. Wanajua wanachokifanya, kuna sababu zao ambazo wanasababisha wafanye hilo. Hivyo sisi, mimi na wewe hatuwezi tukajua sababu ni nini, ila niombe tu hata pia kwa mashabiki zangu, niwaombe tu wana wakimbizi wenzangu, naomba tutulie, tuiangalie serikali yetu inafanya nini.
Yeah.
Sawa wamekosea, sawa unajua wewe kwamba wamekosea, ndiyo ni kweli na kweli wanakosea, lakini ni mara ngapi wanatufumbia macho na wanatupiga tafu kwa baadhi ya mambo. Hivyo basi niombe tu, sisi ni wakimbizi, kwetu ni DRC, kwetu tuna uhuru mwingi wa kutosha na tunajua huku tumefuata nini. Tulichokifuata huku ni kukimbia vita na tumekuja ukimbizini. Sawa, mkimbizi ana sheria, labda hatujui sheria zetu. Niombe, tuwaombe tu watukabidhi tena vile vitabu vya sheria ili tuvipitie pitie, ili tuanze kuwa na kumbukumbu la kujua sheria za hii kambi, maana kila nchi huwaga ina sheria zake.
Okay.
Kambi ni nyingi, tusijilinganishe na watu waliopo Malawi, waliopo Kenya, waliopo wapi.
Okay. Kenya.
Hizo nchi zina sheria zao, kila nchi huwa ina sheria zake, na hii ni Tanzania na yenyewe ina sheria zake. Ni kama vile Kongo, tunao pia wakimbizi Kongo ambao ni wakimbizi wa Kirundi, wapo kambi za Lusenda huko. Sheria yetu ya Kongo, mkimbizi anaingia, yani anafika, anaweza akapanda hata ndege akaingia nani capital, ni hela yake tu.
Capital. Okay.
Wakimbizi kule wanaonekanaga kambini siku ya kupokea tu, lakini wengi wao wakimbizi wa Kongo wanaishi na wananchi huko. Wengi wanakata mkaa, wengi wanafanya yani ni hivyo. Huo ndo uhuru wa Kongo. Kwa hiyo ndo sheria zetu kule wanaitaga democracy. Hiyo ndo democracy, democratic. Kwa hiyo hiyo democracy ya kwetu tusilete hapa.
Okay.
Hawa nao pia wana sheria zao. Siwatetei sana na wala sipo upande wao sana, lakini pia naangalia pia na tulikotoka.
Okay.
Sisi ni Wakongo na tutabaki kuwa Wakongo. Sasa vile tulivyoona kule visituhasiri kuwa hata huku tutakuja kuvikuta. Wakati mwingine kule ni kule na huku ni huku. Kenya ni Kenya, tusiishi kwa kukariri.
Na Tanzania ni Tanzania.
Kenya ni Kenya, Tanzania ni Tanzania. Malawi ni Malawi, Tanzania ni Tanzania. Burundi ni Burundi, Tanzania ni Tanzania. Kwa hiyo kila watu wana sheria zao na kila kambi na sheria zake, na hizo sheria zinatoka kulingana na sheria za nchi yao. Hivyo wakati wengine tusiwalaumu sana, wanakosea ndio, lakini tunapigwa tafu. Wakati mwingi tunapigwa tafu ila tunajisahau. Tukipigwa shavu kidogo tu tunajisahau wenyewe, tunajisahau kama hii hapa tumepigwa tu ni chance kidogo, baadaye ndo tunajitawala.
Lawama zinakuwa nyingi.
Mwisho wa siku tunaona labda tunaanza kuchukulia kawaida. Hapana, hatua huwa zinachukuliwa. Ni vile tu wanatuelewa, wanajua kweli tuko watu, tunatakiwa kufanya hiki, tunatakiwa tufanye hivi, tunatakiwa tufanye hivi, tujishughulishe. Vyote hivyo wanaelewa kabisa, hakuna asiyeelewa. Vyote wanaelewa kuwa hawa watu lazima wajishughulishe. Ni waombe tu tuwe watulivu, na ndio maana unaona wamama zetu, kuna muda samaki zinafungwa, kuna muda samaki zinaingia. Hiyo yote ni huruma tu ya serikali kuiona kwamba hawa nao pia ni watu, waachie.
Okay.
Ila kuna kipindi wanabana, na hiyo ukiona wanabana ujue kuna jambo. Hawezi tu akabana kihivyo. Ukienda vizuri, nchi tunaenda kwenye uchaguzi. Nchi ya Tanzania inaelekea kwenye uchaguzi. Na kipindi nchi inaelekea kwenye uchaguzi, kuna baadhi ya vitu ambavyo kama sisi ambao si wananchi wa nchi hii ya Tanzania, lazima tubaniwe baadhi ya mambo ili wananchi wakae kwa amani, wapige kura kwa amani. Na sio kila kitu ambacho sisi tunaweza tukaachiwa kwa wakati huu.
Kuna vitu vingine lazima. Kwa hiyo ni waombe tu jamani, kweli ni waombe tu. Mbona muda wote huu tulikuwa vizuri? Kwa nini hivi sasa? Kuna baadhi ya vitu lazima, na ukilinganisha TV zetu hizi au hizi kamera zetu tunazotumia, wanaziona. Maana tunapeleka wapi? Si mtandaoni. Vinaonekana. Kwa hiyo niombe watu waandishi wa habari wa hapa kwetu, sijui niseme mashuta, sisi wasanii, kweli hii ndo ajira yetu, tumejiajiri wenyewe. Kambi hamna ajira zingine, hakuna kazi ambazo tunaweza tukaendelea kuzifanya dhidi ya kwenda store tunarudi. Umeona? Tunaweza tukalima mboga mboga kama tunavyoambiwa, kujenga kabustani kidogo ili uweze kupata mboga mboga kwa ajili ya kubadili lishe, sawa. Lakini sisi tuliona si vema, bora tujiajiri kidogo, na ndio hii tunayojipa ajira. Tunaingiza kamera pasipo utashi kweli wa serikali, tunafanya shuti, tunashuti pasipo kibali chochote cha serikali, lakini hicho hicho tunavyoshuti vinatuingizia sisi chochote kitu cha kuwalisha wana na kuimprove maendeleo ya familia. Hivyo basi hizo zote tu ni huruma za serikali yetu ambayo inatuongoza hapa kambini. Niwaombe wasanii wenzangu, tuombe, tufunike kombe, mwanaharamu apite, wanasema hivyo wauni. Umeona eh? Niombe tu ili kwanza jambo, naomba tulifunike, tuone hii tua kwanza iishe. Ikiisha hii tua, mengine yatafuata. Hivyo tuwe wavumilivu kwa wakati huu, usilalamike, usitukane sana, usiongee vibaya, kuwa mwelewa kama mwanasanaa. Lakini pia niwaombe na mashabiki zetu, mtatuia radhi kwa kipindi hichi ambacho ni kipindi kigumu kwetu, ambacho kidogo tutakuwa tunaonekana kwa wakati. Kuna wakati hatutaonekana, kuna wakati pia tutaonekana. Kwa mashabiki watuwie radhi, ndo hali ya kambi ilivyo na sheria za kambi. Niwaombe tu ndugu zangu na mashabiki na wasanii wenzangu, tutulie kidogo ili tuone serikali ina maana gani kufanya hili.
Asante sana. Nadhani huyo ni Jackson wa Kizazi Kipya, moja kati ya watu wakubwa katika sanaa hapa kambini, na aliongea mengi, sio machache, ni mengi, nadhani yatakutosha kabisa. Na siku zote Waswahili husema kwamba aliye na sikio hufanya nini? Husikia. Hivyo kama wewe una sikio kama mkimbizi mwenzangu unanitazama hapa, sikia yale ambayo ameyasema. Ametoa ushauri kusema kwamba neno kuu au sera ambayo tuko nayo sasa ni kuwa na uvumilivu. Ina kwamba serikali imeamua, sisi hatujui lengo ni nini na hatujui ni kwa nini wamefanya hivyo. Labda tunaweza tukajua hapo mbeleni. Nimesema labda, sijui na mimi pia. Hivyo tuwe wavumilivu, tutii kile ambacho wamekisema na wanachokifanya saizi. Mimi ni Side Boy aka Kaplan OG, nikizidi kutiririka sana na vocal za Kivampire hapa TWM. Nadhani nyuma ya kamera niko na mdogo wangu wa faida, si mwingine ni Just. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Ciao.